Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali, kwa neema ya Uislamu, kwa neema ya afya. Uislamu ambao kwamba kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni Waislamu, lakini ametujalia ni Waislamu kwa neema ya afya ambayo kwamba ni taji ambalo kwamba liko katika vichwa vya wazima. Al-afiyatu tajun ala ruusi al-asiha la ya'lamuha illa al-marda. Afia ni taji ambalo kwamba wamelivaa ambao kwamba ni wazima wa kiafia. La ya'lamuha illa al-marda, hawalitambui taji kama hilo isipokuwa wagonjwa. Mgonjwa ndo hutambua neema ya afya, lakini matatizo ni kwamba mwenye afya haitambui neema ya afya. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuzitambua neema mbili kama hizi. Ikiwa tutarajia leo kumalizia hadithi ambayo kwamba tumeizungumzia takriban Jumanne, hadithi ya sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh, al-imamu al-adil, tukamzungumzia al-imamu al-adil, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Leo tuko katika wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama yaminuhu hatta la ta'mala shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mtu ambaye kwamba ametoa sadaka mpaka usijue mkono wake wa kushoto mkono wa kulia umetoa kitu gani, bimaana ameitoa kwa siri sadaka kama ile. Kipengee hichi Mola Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika Al-Qur'anul Karim kwamba in tubdu sadaqati fan'immahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum, ambao kwamba kabla ya aya hiyo Mola amezungumzia wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin, na chochote mtakachokitoa katika nafaka bimaana sadaka, fallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu yajua. Kisha mbele atuambia in tubdu sadaqati fani'mahi, mukizidhihirisha zile sadaka, si kwamba ati ni makosa, la, lakini wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum, pindi mukizifisha sadaka kama zile mukawapatia mafukara, fahuwa khairun lakum. Kuficha kwa sadaka kuna maana mbili. Kuficha kwa sadaka kuna maana mbili. Maana ya kwanza ni dhahiri ya aya na dhahiri ya hadithi, na zimekuja baadhi ya ahadith Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mtu bora ni yule ambaye kwamba amemuona mtu yuaomba, kisha wale watu wamnyime, kisha yule bwana akazunguka kwa nyuma akampatia sadaka kama ile. Kisha Mtume asema fala ya'lamu sadaqatahu illa Allah walladhi a'tahu, hakuna ambaye kwamba atajua sadaka ile kwamba ametoa isipokuwa Mwenyezi Mungu na yule ambaye kwamba amempatia, kuonesha kuificha ile sadaka.
Lakini kuificha kwa maana ya pili ni kuificha na kwa riaa. Waweza sadaka ukaitoa mbele za watu, lakini ikawa hakuna riaa, hauna kujionyesha, na ikawa umeitoa watu wote wamekuona. Hiyo iko na pia iweingia katika, kwa sababu hadithi nyingine katika ni hadithi sab'atun yudhilluhumullah, kwa sababu kuna hadithi nyingine Mtume asema almar'u fi dhilli sadaqatihi yaum alqiyama, mtu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Sasa angalia hadithi hii, kula amekaidi kwamba lazima uifiche au atakiwa uifiche, lakini Mola amesema hapa kwamba mtu atakuwepo chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Bimaana hadithi na maneno yaonesha umuhimu wa mtu kutoa nini? Kutoa sadaka. Maashara almuslimin, dawu amradhakum bisadaka, watibuni wagonjwa wenu kuwatolea sadaka. Ni sunna pindi kama una mgonjwa sadaka. Abdullah ibn al-Mubarak, ugonjwa kama hunu nimemaliza si. Abdullah ibn al-Mubarak akamwambia chini itakuwa ni dawa yako. Wa fi'lan tutfi'u ghadhab Allah, kwamba makosa kuyatibu makosa kama yale na kuyafuta ni kuyatolea sadaka. Ndio baadhi ya fukaha wa asriya, fukaha wa kisasa, pindi lao mtu ya hadi mathalan, lau sasa mtu waliyadhu billahi min dhalik amezini, mtu amezini na ni thayyib, hukumu yake napigwe mawe mpaka afe. Wazani ni wapigwe mawe mpaka wafe, lakini hakuna alhukmu alislami. Baadhi ya fukaha wa asriya wa kisasa wamesema ni mtu atoe sadaka kulingamisha na kosa lake, atoe sadaka kama yani ndio hiyo kwamba azime hasira za Mola na alifute kosa kama lile kwa kupitia sadaka kama ile. Kwa hiyo sadaka, maashara almuslimin, ni moja katika njia za mtu kufutiwa makosa yake, lakini kubwa zaidi ni kwamba mtu atakuwa chini ya kivuli siku ya Kiyama. Jaribu pindi mtu ukitoa sadaka, basi we ni kwa ikhlas, biduni riya. Waweza ukatoa mamilioni lakini ikawa hakuna kitu, waweza ukatoa alafu lakini ikawa hakuna kitu, lakini waweza ukatoa shilingi lakini ikawa ina daraja kubwa sana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kulingamanisha na moyo wa mtu na ile ikhlas ambayo kwamba atakuwa nayo mtu. Na maashira almuslimin, faida ya kutoa ni moja ya mtu kukuziwa katika mali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anfiq ya ibn adam unfiq alaik, hadith qudsi, kwamba toa ewe mwanadamu na mimi nitakupa, toa na mimi nitakupa. Kwa ni ahadi ya Mola Subhana kwamba pindi unapotoa kile utakachokitoa kwamba kina faida mbili, faidatun dunyawiya wa faidatun ukhrawiya. Kuna faida ya kidunia. Faida ya kidunia ni gani? Ni hiyo unfiq alaik, toa na mimi nitakupa. Wa faida, hebu ifanyie tajriba hili, pindi chochote utakachokitoa Mola Subhana atakuletea badali yake, kwa sababu ni hadithi ya Mtume. Bora hiyo umetoa kwa moyo msafi, kwa ikhlas. Kutoa hupungukiwi kwa kutoa, wala kutoa kama wanavyosema Waswahili, kutoa si lazima uwe nacho. Waweza ukawa maskini lakini ukawa mtoaji mkubwa kumshinda tajiri. Ni wangapi ambao kwamba leo ni maskini lakini ni watoaji na Mola huwabarikia katika hali zao, na kuna watu ambao kwamba kwa kunyima kwao na kwa ubakhili wao Mola Subhana amewazoroteshea biashara zao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba pindi faida moja ya kutoa zaka au sadaka ni tathirul mal, kuyatahirisha yale mali. Kwani zaka, kwa nini imeitwa zaka? Zaka ni minatazkiya, kutakasa na kusafisha. Kwa pindi mtu anapotoa zaka, basi huwa ameisafisha yale mali yake. Pengine kuna waharamu fulani umepitia katika mali kama ile, lakini kwa mujarradi wa kutoa sadaka Mola Subhanahu wa Ta'ala hufuta au huondosha zile zalalat na zile vumbi ovu katika mali kama ile, kuonesha umuhimu wa mtu kutoa sadaka. Na pindi mtu lau hatoi, ndio pale yuwafinyiwa mali yake, mara ghafla mtu yuaharibikiwa au pengine ana dhiki kupitia hiyo mali yake. Lakini ikiwa ni mtoaji, ikiwa mkono wako mwepesi, ikiwa mkono wako mwepesi kwa mambo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mkono wako mwepesi kwa mambo kwa man nafasa limu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu lahu kurbatan au kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Ukimwondolea mwendani wako tatizo katika matatizo ya kidunia, Mola Subhanahu wa Ta'ala hukuondolea tatizo au kurba miongoni mwa matatizo ya siku ya Kiyama. Matatizo ya siku ya Kiyama na matatizo ya kidunia ni wapi na wapi? Matatizo ambayo kwamba wataranasa sukara wama hum bisukara, matatizo ambayo kwamba utaona watu wamelewa wala hawakuna ulevi wowote, lakini ni hali za yaumul qiyama, lakini ndo kurabi hizo. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuepushia na kurabi kama hizo. Kuna kurab maashara almuslimin, kuna kurab, kuna matatizo siku ya Kiyama, hali itakuwa ni ngumu, lakini man nafasa limu'minin kurbatan, ukitaka kutatuliwa matatizo ya akhira, basi mtatulie mwendani wako hapa duniani matatizo yake. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina, mtu wa saba ambaye kwamba yamzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina, mtu ambaye kwamba amemtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala khaliyan, hali ya faragha, fafadat aina, yakatoa machozi macho yake. Pindi lao utakaa, iwe ni usiku au ni mchana, ukaketi kipembeni peke yako, ikawa ni Allah Allah, huku watafakar malakuti samawati wal ardh, watafakar adhabu za Mola, wafikiria pepo utafanyaje ili uingie, ile hamu na nini, mpaka fafadhat aina, macho yake yakalia. Basi huyu ni mmoja ambao kwamba atakuwepo katika kivuli siku ya Kiyama. Wa hakadha kana sahaba, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi walikiwazungumzia moto, Mtume wakati wawazungumzia moto, masahaba ni kana kwamba ule moto hunu hapa waona, kila mmoja yualia. Pindi Mtume akiwazungumzia pepo, kana kwamba pepo hii ni hapa, kila mmoja yuiona. Ndivyo hali ambayo kwamba waliokuwa nayo masahaba. Dhakara Allah ta'ala fafadat ainah, mmoja katika masahaba ameketi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume yuwazungumza huku yualia yualia na mazungumzo ya Mtume. Alipotoka apambana na ahli yake na familia yake, ikawa ameanza kucheka bwana kama yule. Akashtuka akasema, nafaqtu, nimekuwa mnafiki. Sasa hivi alikuwa nikilia, sasa hivi nacheka.
Kuonesha kwamba masahaba saa zote alikuwa muda wao mrefu wakiutumia kwa kufikiria malakuti samawati wal ardh. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Alladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na zatulia nyoyo zao kwa kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Ukitaka utulivu wa moyo kwa ahdi ya Mola subhanahu wa ta'ala, keti umtaje yeye kwa alfadhi zote, kwa majina yote mwite Mola subhanahu wa ta'ala. Wakati Mola subhanahu wa ta'ala ashatwambia fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi nitawataja. Sasa hebu sawirisha kutajwa ni Mola subhanahu wa ta'ala, dhana itakuwa hali ni namna gani? Fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi nitawataja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatwambia afdalul a'mali dhikrullah, amali bora ni mtu kuketi kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lau mwanadamu itakuwa una ada maalum siku fulani, kama ni Lailatul Jumaa, kama ni Lailatul Khamis, au kama ni siku yote ambayo kwamba wewe kwako waiona ni mzuri na wakati ni mzuri, ukaketi kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala mpaka ukalia, na hauwezi kulia kama maneno hayatoki moyoni. Twamtaja sana Mola, lakini kwa nini hatulii? Kwa nini hatupati shughuli yoyote? Ni kwa sababu kumtaja kwetu Mola ni mujarrad wa kumtaja kwa mdomo tu, si kwa moyo. Pindi ukimtaja Mola ile Allah yatoka ndani ya moyo, lazima utapata shughuli yake na lazima moyo utatulia, kwa sababu ni waadi wa Mola subhanahu wa ta'ala kwamba alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Maashara almuslimin, nimebakisha dakika 3 au mpaka 5, niruhusuni tumzungumzie mmoja katika watu wakubwa ambao kwamba katika alamuna alhadhir na mji wetu na nchi yetu ama Afrika Mashariki biljumla tumemkosa. Tumzungumzia saa zingine au ni sunna kuwazungumzia masahaba. Limadha natahaddathu anhu? Kwa nini utapata mtu pengine khutba ya juma leo tumzungumzie Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq? Kwa sababu kana wa kan. Kwa nini tumzungumzie Umar? Kwa sababu kana wa kan. Mpaka kwa nini azungumzie Sayyidina Abdurrahman ibn Auf? Kwa sababu anfaka wa anfaka wa anfaka, kwa sababu alikuwa ametoa akatoa, alikuwa ni mkarimu. Ikawa pengine khutba mzima azungumziwa Abdurrahman ibn Auf kwa sababu wamefanya. Na katika watu ambao kwamba tumewakosa, ambao kwamba hakujatokea mfano wake kwa huku kwetu, mtu ambaye kwamba tumemkosa juzi, leo ni 5, Sheikh Salim bin Ahmad. Sheikh Salim bin Ahmad bin Tayyib Bajabir ni mmoja katika alamun min alami alislam, alamun min alami alislam, ni jabali miongoni mwa majabali ya Kiislamu. Mtu ambaye kwamba mtu mmoja alojenga misikiti zaidi ya 50. Mtu mmoja amejenga misikiti zaidi ya 50, wa min bainihim ni hunu, si ndio? Naam, Salim bin Ahmad. Naam, Salim bin Ahmad ni mmoja katika aloshiriki kujenga msikiti kama huu. Sasa tusipomzungumzia itakuwa tutafanya dhulma. Salim bin Ahmad, mtu ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemchagua. Wallahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola yuwachagua anayemtaka. Matajiri ni wengi Mombasa au matajiri ni wengi Kenya, lakini Mola Subhana akamchagua huyu, ikawa yeye kazi yake au mali yake iwaitumia kwa sababu ya akhira, kwa sababu ya mujtamaa wa Waislamu. Amejenga misikiti mingi sana, kila mahala kuna athari yake. Mombasa kuna athari zake, Lamu kuna athar, Kilifi County kuna athar, Kwale County kuna athar, ukenda Tanzania kuna athar, ukenda Uganda kuna athar, ukenda Saudia kuna athar. Na athar hatuzungumzii majumba ya kifahari, la athar tuzungumzia misikiti ndani ya Hadhramut, ndani ya Darul na athar. Amejenga mustashfayat, moja katika hospitali ambazo kwamba amezijenga, lau kama tunajua tujue, kama hatujui tujue, alimetoa ushirikiano mkubwa sana na usaidizi mkubwa sana katika kujengwa Sayyida Fatima. Kuna mkono wake mkubwa. Leo vijana takriban zaidi ya 200, nazungumzia kwetu tu Madina, zaidi ya 200 ameamua kuwasimamia kwa kila kitu, kwa chakula, kwa kusoma. Tolea mtu kama hunu wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin akhfaha. Haya ni mambo ambayo kadhaa min kurbatan min kurabi yaumi dunya, someshea watoto wangu. Aliokuwa mwaminifu wa taala zeki faala wa faal, kana rajulan faalan, kana rajulan jawadan, kana rajulan hadith anhu wala haraj. Ni mtu aliokuwa akifanya, aliokuwa ni mkarimu, awe
Rahmatullahi wa barakatuh.